Babeli ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Wayahudi. Jina la Bwana libarikiwe. Na msifikiri walipopelekwa Babeli waliteswa kama walivyoteswa Misri. Misri waliteswa physically, mateso ya mwilini, kupigwa viboko, kunyanyaswa, kuuawa, kutiwa vilema vya maisha. Hayo ndio yalikuwa mateso ya Misri. Lakini mateso ya Babeli yalikuwa ni tofauti. Walipelekwa pale na waliruhusiwa hata wamwabudu Mungu wao wakiwa uhamishoni. Lakini kuna wakati wa jamaa walikuwa wakizimisi nyimbo za Wayahudi au waliowateka. Ndio waambia tuimbieni nyimbo za Sayuni. Hebu wasomee hiyo Zaburi. Unajua Biblia usipoielewa huwezi kuconnect. Hiyo Isaya wa kwanza hiyo unaiconnect na hii. Hebu soma hiyo Zaburi ya 126. Unasikia wale waliotuteka, waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie nyimbo za Sayuni. Yaani zile nyimbo za hekaluni za kumwabudu Yawe, kumwabudu Mungu, wanataka waimbiwe wao. Ilikuwa ni psychological torture. Na usisahau hawa ni wale matajiri watawala ambao kanisani hawaimbaki. Unajua watu wanaoimbaga kanisani ni watu masikini mara nyingi. Matajiri hata wakamwambia enyi watu wote pigeni, wanapiga sasa, utaona tu hawaimbi. Lakini walivyoenda kule waliimba. Mwambie jirani yako waliimba. Kwa sababu kule uhamishoni hawakupelekwa matajiri, walijikuta wako peke yao. Walijifunza kupiga mapambio, walijifunza kuimba. Wanasema imbeni mtuburudishe. Wanasema tutaimbaje nyimbo za kumtukuza Bwana, tuwaimbie ninyi? Lakini kuna namna, kaeni mko uhamishoni. Mnisikilize, pale kuna fundisho kubwa. Usipomtumikia Bwana utamtumikia adui yako.
Yes.
Ni afadhali uchague kumtumikia Mungu sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Oh, haleluya kwa Yesu Kristo. Hebu wasomee usikie. Soma usikie.
Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Hiyo unasoma ya ngapi?
126.
Hebu soma 137. Hiyo 126 hiyo wanarudi. Wamesharudi hapo, wameachiliwa baada ya miaka 40. Neno, unajua Biblia huwa inaenda vice versa kutegemea ni toleo gani walilipata kwa wakati huo. Hapo kimpangilio utaona ya 126 inatangulia, lakini kitukio 137 ndo kando ya mito ya Babeli. Huku 126 wamerudi. Hebu soma hiyo 137 inasema kando ya mito ya Babeli walifanya nini wakati wamekaa pale?
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Wakakumbuka, wakamisi.
Katika miti
Ngoja Saruni tukua Sayuni tu watu walikuwa wanaambiwa waje jumuiya, hawaji. Waimbe kanisani, hawaji. Watoe michango, hawaji. Wajiunge na kwaya, hawaji. Wamsifu Bwana, hawaimbi. Wanasema ni mambo ya kirokole. Sasa wako Sayuni. Unisikilize, usipoimba kanisani utaimba kwa mganga wa kienyeji. Utakwambia rudia, sema tawile, tawile, tawile. Unakuta ni baba tu na kitabu chake tawile. Unaelewa hiyo tawile? Sasa mganga anaongea maneno ya kinyume, anasema utakufa kesho kutwa, unasema ndio. Tawile maana yake ni kama kusema amina. Utakufa kesho kutwa, unasema tawile. Hautapata mtoto, tawile. Tawile. Kwa sababu nikataa kuimba kanisani, utaimba kwa mganga. Nataka kwa jina la Yesu Kristo watu waanze kumwimbia Bwana kanisani. Watu waanze kumtumikia Mungu. Oh, haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nione mikono ya watu watakaomtumikia Bwana. Sema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
nitamtumikia Bwana.
Amina.
Amen.
Nisikilizeni baba zangu, mama zangu, kaka na dada zangu, watoto, wazee wangu, mko hapa kwa heshima na taadhima. Mimi kama nabii wenu kwa sasa ambaye Mungu ananisemesha niseme na ninyi, nataka niwaambie, usipochagua kumtumikia Mungu utamtumikia adui. Muda wako usipoutoa kumtumikia Mungu, muda wako utajikuta unaburudisha wanaume wa Tanga. Kote ni kutumika, swala ni unatumika wapi? Hakuna mwanadamu aliyeumbwa akae hivi hivi mratibu. Kila mwanadamu ana kazi. Mwambie jirani yako, kila mwanadamu ana kazi ya kufanya. Sasa swali linakuja, unafanya wapi? Endelea kusoma mtumishi. Endelea.
Katika miti iliyo katikati yake
Katikati ya Babeli pale kuna miti wakaweka kwenye kabustani fulani.
tulivitunika vinubi vyetu.
Wakatunika, walilazimishwa wakati wanatoka kwao waende na zile ngoma wanazopigaga saruni.
Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na walituonea walitaka furaha.
Waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, nao waliotuonea walitaka furaha.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Unaona, si ulikataa kuimba kanisani?
Ee Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau.
Hapo toba ndio inaingia, wakati kule kwenye Isaya 1:18.